Ukisoma katika kitabu cha Yohana sura ya 20 aya nambari 19, Bwana Yesu kipenzi cha watu, Waislamu tunamuita Isa, mtume wa Mwenyezi Mungu, baada ya wahuni kutaka kumkamata na kumtia msalabani, siku alipotokea wanafunzi wake ilikuwa Jumapili kama leo. Nasema ilikuwa siku ya kwanza ya juma. Siku ya kwanza ya juma ni Jumapili. Akawatokea miongoni mwao, katikati yao akawaambia, amani iwe kwenu. Amani iwe kwenu. Maneno haya ya Kiswahili ukisikia kwa Kiarabu ndiyo assalamu alaikum. Assalam, amani, alaikum, iwe kwenu. Kwa hiyo haya ndiyo maamkuzi ambayo alikuwa akiyatumia mitume na manabii katika kuamkiana na kusalimiana. Na mimi nawaamkua kwa maamkuzi haya bora, amani ya Mwenyezi Mungu iwe kwenu. Nanyi mnajibu iwe kwako pia. Na ndiyo maana ya wa alaikum salam. Lakini kuna watu wanachanganya maneno. Ukimwambia asalamu alaikum anakwambia wa alaikum Uislamu. Hakuna wa alaikum Uislamu. Wa alaikum salam, amani iwe pia kwako. Ndugu zangu, jana na leo mimi sikutaka kuwa msemaji. Nilitaka sana watu waone vitendo kuliko usemaji. Na hii ni safari ya mafanikio katika jiji la Mbeya na maeneo yanayotuzunguka. Nataka niwahakikishie mtakutana na faida nyingi kupitia kituo hiki ambazo hamjawahi kuzipata kwa mtume wala nabii yoyote akipenda Mwenyezi Mungu. Napozungumzia mitume na manabii na wakusudia wale mitume na manabii waliopo sasa. Sikusudii wale waliotajwa na Mungu, Musa, Isa na Yesu, siwamaanishi wale. Jamii ya leo, mambo matatu ndiyo yanawafanya wamkosee Mungu. Jamii ya leo kuna mambo matatu ndiyo yanafanya jamii mkosee Mungu. Mambo matatu tu. Na ukiangalia madhambi mengi yanafanywa na jamii kwa ajili ya mambo hayo matatu. Jambo la kwanza, watu wengi wanamuasi Mungu kwa sababu ya uchumi. Uchumi unachangia sana watu kumuasi Mwenyezi Mungu. Ukisikia mtu anakula rushwa, anatafuta uchumi. Ukisikia mtu jambazi kashika bunduki, anatafuta uchumi. Ukisikia mtu mwizi kaiba kwenye kampuni, shirika, kaingia kwenye nyumba ya mtu kavunja, kaiba, anachotafuta ni uchumi tu. Uchumi unafanya watu wengi wanamuasi Mungu. Uchumi unafanya watu wengi waamini pengine Mungu hayupo kabisa. Uchumi unamfanya mtu aasi, afanye makubwa ya kumkosea Mwenyezi Mungu. Uchumi. Jambo la pili linalowafanya watu wengi waasi katika maisha ni maradhi. Magonjwa yanaweza kukufanya uone Mungu hayupo. Magonjwa yanaweza kukufanya ufanye kitu kinyume na anavyotaka Mwenyezi Mungu. Magonjwa. Nataka nikwambie, maradhi yakikushika unaweza ukalishwa kinyesi na utatafuna. Maradhi yakikukamata unaweza kunyweshwa mkojo. Maradhi yakikukamata unaweza ukanyweshwa sumu na ukanywa. Maradhi yanasababisha watu wengi kumkosea Mungu. Maradhi. Naomba muamshe wadada waliolala hapa juani. Na jambo la tatu linalowafanya watu wengi wamuasi Mungu ni mahusiano. Kesi za mahusiano. Azizi, hebu saidia kuwainua hawa kwa sababu unajua kinachotakiwa kufanywa.
Ngoja waje wale, mwache tu, mwache tu, mwache kaka. Kaka mwenye kanzu kakae. Naomba aitwe Azizi au Athumani, anajua namna ya kuwaamsha hawa. Yule aliyopo ndani wamwache kwanza, waamshe hawa waliopo hapa. Maradhi, magonjwa ni moja kati ya sababu zinazosababisha watu kumwasi Mungu. Mahusiano na ndoa pia yanaweza kusababisha watu kumwasi Mungu. Nataka nikwambie, unaweza kujiuliza swali, ndoa inawezaje kunidhuru? Ndoa inaweza kukudhuru. Ndoa ni faida, ndoa ni stara, lakini upo wakati ndoa inaweza kukudhuru. Unaweza kuwa wewe umeolewa na mume mmoja, labda wewe Mkristo, sheria ya dini na kutaka mume mmoja mke mmoja, na walilal hamdu umeolewa na huyo mume. Pengine Mungu kawapa riziki, pesa ndogo za matumizi, maisha mazuri, mna vihaisi viwili vitatu na vijumba viwili vitatu, na pengine hivyo vyote hakuna, napata pesa ya mboga tu ya kubadilisha kitoga siku hadi siku. Kuna watu wako nje wanamtaka huyo mume. Weshatumia mbinu za kike kumtaka kagoma, wanatumia nguvu za giza, we utoke wao waje, na wallahi utatoka. Yaani kama sio rehema ya Mungu, hiyo ndoa utaiacha mwenyewe. Wako watu wanadai talaka na kuamua ivunjwe ndoa hata sababu za msingi hana. Lakini ukimchunguza kwa mbali na kina, unagundua kwamba huyu mtu amepigwa, amerogwa, amebomolewa upendo wake, amevunjwa moyo wa mapenzi, ameondoshwa katika umoja wake wa kiimani na mapenzi na mumewe. Mwisho wa siku sasa anaichukia ndoa bila ya sababu. Na hawa walioumia kwenye ndoa wako wengi. Wakati mwingine mwanamume anapata udhaifu wa kibinadamu, ana mke anampenda, lakini mwisho wa siku kwa macho yetu ya kibinadamu, wanawake, wanamume, anajikuta anatamani kuanzisha mahusiano na mwanamke mwingine. Na hili sio la kuwalaumu wanaume, maumbile. Naomba kina mama mlielewe. Wanamume wako kama paka, kila nyama anaitamani hata kama kashiba. Si mnanielewa? Wanamume wako kama nani? Na mie mwanamume ninayesema, wanamume roho zao kama paka, kila nyama anaitamani, usipoifunika ataila. Ukitaka kujua nafsi na mioyo ya wanamume iko kama paka, usipofunika ataila nyama. Mdogo wako wa baba moja mama mmoja akijipendekeza kwa mumeo anapigwa. Ndivyo tulivyo. Kinachotuzuia kufanya hayo ni mawili tu. Mangapi? Ima uwe mcha Mungu au huna kitu. Yaani ukiona mwanamume anakuwa ana mwanamke mmoja au anajizuia kuwa na wanawake wengine, ukimchunguza na mambo mawili tu, hakuna jingine la tatu wala halipatikani. Hana pesa au mcha Mungu basi. Akiwa hana kitu atatulia na wewe. Akiwa mcha Mungu atatulia na wewe. Akikosa pesa na ucha Mungu atakuwa funua funua kama paka. Kwa sababu kanuni, maumbile, akili na fikra za mwanamume, kama unavouona moyo wa paka unavyopenda nyama, ndivyo mwanamke anavyopenda mwanamke, mwanamume anavyopenda mwanamke. Yuko hivyo. Na wala usifike mahali ukaanza kumshangaa mwanamume ukasema kwani kwangu unakosa nini? Usijidanganye kwa hiyo lugha. Wala usiseme ulitafuta nini. Hiyo lugha pia usiseme. Ukipata majibu yake yatakuumiza.
Mwanamume anaweza kumpenda mwanamke kwa vidole tu. Yaani we mzuri kila kitu, lakini yeye kakolea vidole vya huyo mwanamke anayemtafuta. Yaani anatamani tu kuona vinavyompapasa, kesi imeisha. Pengine uko chumbani akikaa kama gogo, hana anachojua, lakini yeye shida yake vidole tu avitazame, ndo kaishia hapo. Sasa wanamume, Mungu katuumba mtihani kidogo, mtuombee dua sana. Ukiwa na mume unatakiwa umuombee sana, Mungu amkinge na majaribu. Na kwa sababu ya udhaifu huo, shetani naye anatumia engo hiyo hiyo kuwafanya wanawake wanamume kuwa sio watu waliotulia. Na nakwambieni ukweli, kama sio Mungu kuwapa subira wanawake, ndoa nyingi zingevunjika. Yaani wallahi kuna mahali inabidi tumwambie Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, tunakushukuru kwa mioyo uliowaumba nayo wanamume, wanawake. Wanawake wana mioyo migumu na mizito kupitiliza. Yaani mimi natamani huu wanamume wangu Mungu angenipa subira ya kike. Wanawake wanavumilia makubwa. Sasa ndoa yako mwenyewe inaweza kuwa chanzo cha maumivu yako, kinaweza kuwa chanzo cha maasi yako ya kumwasi Mwenyezi Mungu. Sasa mambo matatu haya watu wengi ndiyo inakuwa chanzo na sababu ya msingi ya kuharibu furaha ya watu. Watu wengi furaha zao zinaharibika, maisha yao yanaharibika, mistakabali ya maisha yao inaharibika kwa mambo hayo matatu. Kama sio maradhi, uchumi. Kama sio uchumi, ndoa na mahusiano. Matatu haya yanatuathiri sana. Maisha tunayoishi hapa, shida tunazozionesha kwa watu katika maisha yetu ni ndogo zaidi kuliko tunazozivumilia ambazo hatujui tuziseme kwa nani. Na hizi wakati mwingine ndio zinawafanya hata wanawake kupata stresi, wanapata msongo wa mawazo, wanapata depression kwa sababu ya shida wanazozipitia. Maanake ziko nyingine huwezi kumwambia mamako, huwezi kumwambia mwanao, huwezi kumwambia shogako, inabidi ufe nazo kiafisa tu kwa tai shingoni. Sasa kituo hiki ni mkombozi. Mimi ni mwalimu wa saikolojia. Nashauri sana mambo ya ndoa na mahusiano. Na kama tunakaa chini kuijenga ndoa yako, alafu ikafika mahala ikashindikana, basi hiyo tena Mungu kaikadiria. Inawezekana kheri yenyewe imepangwa huko kwenye kuachana na sio kubaki. Lakini moja ya vitu ambavyo naamini na uwezo mkubwa ni kutengeneza ndoa za watu ambazo zinalegalega. Natamani kuona jamii inakuwa kitu kimoja, wanandoa wanakuwa kitu kimoja, kwa sababu madhara ya kuvunjika ndoa ni makubwa kuliko faida zake. Nataka nikwambie watu ambao mko ndani ya ndoa, mkivunja ndoa, madhara ya kwanza ni ongezeko la zinaa. Sijui mmenielewa? Yaani ndoa ikivunjika, dhara la kwanza kabla ya chochote ni ongezeko la zinaa. Kwa sababu mwanamume hataweza kuishi bila ya mwanamke, tusidanganyane, wala mwanamke hawezi kuishi muda mrefu bila mwanamume, tusidanganyane. Atatafuta kiliwazo. Na kwa karne tulionayo leo, huwezi kuingia kwenye ndoa kabla hamjaonjana. Sasa hao wanaokuja kwa lugha ya kutaka kukuoa wako 10, lakini watakuonja 9, atakuoa mmoja. Na mwingine anaanzisha mahusiano na wewe kwa kutake advantage kwamba wewe uko stressed, umeondokewa na mahusiano, anakuja na lugha za kukuliwaza, na wewe kibinadamu unatamani kuona mtu wa kukuliwaza, unakubali kuingia katika relationship hali ya kuwa bado hujajipanga. Wakati mwingine wanawake wanaingia kwenye mahusiano kwa sababu ya kumkomoa ex wake, wakati mwingine anaingia kwenye mahusiano kwa sababu ya kutuliza mawazo alionayo.
Huyu anayempa moyo wake baada ya kuvunja mahusiano ya mwanzo, yeye hana mpango naye kabisa. Wakati wewe unampenda unayempenda, unayempenda yuko anayempenda. Kwa hiyo unakuwa chombo cha mapumziko tu. Ndio maana mabinti wengi wameonjwa kuliko kuolewa. Akiulizwa wangapi katembea nao, wachache watano. Na bado yuko nyumbani hana mume. Na kwa sababu akili za wanamume ni kama paka wakiona nyama, kwenye mtaa hawakuachi. Mwanamume akikutaka atakupa sifa hata huna. Mwanamume akikutaka, yani katika vitu Mungu kawajalia wanamume ulaghai. Waongo sie. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mwanamume anaweza kukumegea sifa ukaiona dunia yote uko peke yako, wengine wasaidizi tu wanakusaidia kumaliza maisha. Niliwahi kumsikia mtu mmoja anamsifu demu wake. Nilichoka. Sahani, sweet my love, sijawahi kumuona mpenzi kama wewe. Jicho kama gololi, kichwa kama mpira wa basketball, kifua kama laptop, tumbo kama desktop, makalio kama tikiti, nikikuona nalegea, mikono inakunjuka, akili yangu ina data. Yani anamsifu sifa hana. Ukimtazama wewe mwanamke kama moja, lakini kesha mwagia sifa zote kumpiga mkwara. Na mwanamke kwa sababu ana tabia ya kuamini kwa kusikia zaidi kuliko kuona, yeye zile sifa zinamkolea, anasema kweli, kumbe mimi nina kichwa kizuri kama mpira wa tango. Uongo, kichwa kaa pasi. Wanamume matapeli sana kwa maneno ya uongo, na hasa anapotaka mahusiano. Kwa nini? Kwa sababu kanuni ya mwanamume kwenye mahusiano ni kama mvuvi katika maji. Akiweka chambo kwenye ndoano, ujue anatafuta samaki aliye ndani ya maji. Akiingia kwenye mtumbwi, marufuku kupewa chambo, umekwisha habari yako. Ushawahi kuona samaki anatiwa chambo ndani ya mtumbwi? Chambo anawekewa ndani ya nini? Kule kwenye maji samaki anatungwa. Ukikaa hapo umekwisha. Sasa kuwa makini sana na maneno ya wanamume. Sisi matapeli kidogo, waongo waongo waongo. Sasa kwa advantage hii, wanawake wengi wanaingia kwenye mitego ya kiume na wanapoteza mitazamo yao ya kimaisha. Ndio unakuta binti ana miaka mpaka 40, kawekeza kwa wanamume mpaka 6 5, kawekeza moyo, kawekeza maarifa, kawekeza akili, kawekeza uchumi. Mwanamke yuko tayari akope kikoba ili ampe bwana wake. Mwanamke yuko tayari atoe pesa amsomeshe mwanamume ili amalize chuo. Akifanikiwa tu, huyu hana kazi, anapigwa pembeni, anatafuta aliyevaa wigi na kuweka kucha ndefu, ndo anakula naye maisha. Hao ndo wanamume hao. Hao ndo nani? Kina mama hao ndo nani? Hao ndo wanaume. Wanaume hamna kitu. Na mimi mwanamume mjue. Lakini ndo sifa zetu. Tusipokubali kusema ukweli, hatutawatibu wanawake wakajua nani mume na nani mwanamume. Maana kuna mume na mwanamume bwana. Mwanaume yeye kazi yake kuumauma tu. Lakini mume ni yule anayejali na kuthamini haki na nafasi ya mwanamke katika maisha yake.